Naitwa Tadey Mchena, kiongozi mkuu wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Tulialikwa na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Daktari Dorothy Gwajima, kuja kwa ajili ya chama chetu kujitambulisha bungeni na pia kwa ajili ya kusikiliza bajeti yake. Tunashukuru sana serikali, tumekuja kujitambulisha bungeni na viongozi mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali nje na ndani ya Tanzania kwa ajili ya kutangaza Chama cha Wazee Wanaume Tanzania.
Tuendelee.
Na wote walioko hapa ni wanachama wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania na ni viongozi mbalimbali wa mikoa, wilaya na kitaifa.
Kitu gani ambacho mngependa sasa, mna kitu gani? Mna message gani ya kuambia serikali? Pengine mna changamoto gani? Au pengine simeshaelewa? Yes.
Changamoto ni nyingi sana kuhusiana na masuala ya wazee. Kwa mfano wazee, tunahitaji wazee wetu wapate huduma ya afya bure kama sera ya 2003 ya serikali inavyotoa maelekezo. Lakini namba mbili, tunatamani wazee wanaume Tanzania, serikali iunde sera ya kuwatambua wazee rasmi kama wanawake, vijana na walemavu kupitia asilimia 10 ambazo walemavu, vijana na wanawake wanapatiwa. Pia tunahitaji wazee wanaume na hizo asilimia zipatiwe. Na pia tunahitaji Chama cha Wazee Wanaume Tanzania tupaze sauti ili angalau na sisi tuwe na mwakilishi bungeni, kwa sababu serikali imesahau Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Na pia tunategemea kurudisha maadili ya vijana wetu ili wawe na maadili mema katika nchi yetu ya Tanzania.
Mnadhani ni kwa nini vijana wengi sasa hivi wamewasahau wazee wanapofika mijini?
Vijana kwa sasa hivi kwa nini wanasahau wazee?
Ngoja, ngoja. Haya, haya.
Kwanza
Ngoja baba, ngoja baba.